Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada niliyoichagua leo ni mada kuhusiana na kukata tamaa. Amesema Mwenyezi Mungu katika Qur'an baada bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Sema, enyi waja wangu ambao wamekata tamaa katika nafsi zao, msikate tamaa juu ya rehma za Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Hakika yeye ni mwenye kusamehe na mpole. Kukata tamaa ni moja katika maradhi ya nafsi, tena maradhi makubwa, dhambi kubwa. Ni moja katika dhambi kubwa ambazo mtu yuweza kufanya. Maana ya kukata tamaa ni kuamini kuwa mtu hawezi kupata usaidizi katika jambo lolote. Yaani pale alipofikia hakuna usaidizi wa aina yoyote ambao yuwaweza kuupata. Hiyo ndo kukata tamaa. Sasa mtu hafai kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Manake anapokata tamaa anaashiria yeye kuwa Mwenyezi Mungu ama rehma za Mwenyezi Mungu ni ndogo kuliko shida yake, kuliko tatizo lake, ama kuliko dua zake anazoziomba, ama kuliko yale mahitaji yake ambayo yuwataka. Nikisema mimi sasa mimi ninajaribu, mimi ninajaribu lakini sipati, yamaanisha ni kama imani yangu ni dhaifu, imani imekuwa chini sana, ya kuwa naomba lakini Mwenyezi Mungu hanijibu, ama natafuta lakini sipati, ama nafanya hivi lakini sifanikiwi. Hiyo ndo kukata tamaa. Na ni kama nilivyosema, ni moja katika dhambi kubwa. Mtu hapaswi kukata tamaa hata siku moja. Mwenyezi Mungu ametuambia hapa, mtu hapaswi kukata tamaa. Madamu uko hai, basi wafaa ujaribu, ujaribu na ujaribu tena. Mifano mingi ama visa vingi Mwenyezi Mungu amevizungumzia katika Qur'ani kuhusiana na kukata tamaa. Kwa mfano katika kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salam ndo sababu akaitwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu, Khalilullah, mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Yeye katika pale ambako alipokuwa yuwaishi, watu walikuwa wakiabudu masanamu. Akatafuta njia na mbinu za kuweza kuwaregesha katika njia ya Mwenyezi Mungu, kuwafahamisha kama kuabudu masanamu sio sawa, lakini watu wakawa hataki kusikia. Yaani mbumbumbu, hawataki kabisa kuelewa kama haya masanamu haiwezi kutusaidia. Kwa hivyo siku moja wakawa na kama sherehe, siku ya sherehe wakaenda zao, wakatoka nje ya mji. Nabii Ibrahim alayhi salamu yeye akajifanya mgonjwa, akabakia nyuma. Akaingia katika hilo hekalu lao ama nini pale walipoweka masanamu yao, akayavunja yote isipokuwa yule mkubwa. Qurani inatuelezea hichi kisa. Waliporudi na kuona kama masanamu wote wamevunjwa, mkubwa amewekewa shoka kwenye bega, wakamwita Ibrahimu, wakamuuliza, wewe Ibrahimu ndio uliofanya hivi kwa miungu yetu? Ibrahimu akasema, muulizeni huyo mkubwa, yeye ndio alobeba shoka, kwa hivyo muulizeni. Wakasema kuwa vipi huyu ataweza kuzungumza? Nabii Ibrahimu alikuwa yataka hivyo. Akasema kumbe huyu hawezi kuzungumza wala hawezi kujitetea wala hakutetea wenzake walipokuwa wavunjwa. Kwa nini nyinyi mwamwabudu huyu? Wale watu wakajua sisi twafanya makosa, lakini kwa sababu hatutaki kukubali makosa yetu, kama baadhi yetu sasa hivi mtu ana uhakika kama mimi nafanya kosa, lakini yuradhi atoe hukumu ambayo sio kuliko kukubali makosa yake. Wakaamua wamchome Nabii Ibrahim, wamtie kwenye moto. Kwa hivyo wakatengeza moto mkubwa mkubwa mpaka yasemekana ndege akipita juu maili 3 yuaungua na ule moto, yuaungua, yuanguka kwenye moto. Kwa hivyo ikabidi watengeze na panda wapate kumrusha kwenye moto. Watengeza panda kubwa waweze kumrusha Nabii Ibrahim katika moto. Alipokuwa Nabii Ibrahim alayhi salamu yuarushwa kwenye moto, Malaika Jibrili akamjia akamwambia, sema wataka nikufanyie nini ama nikusaidie vipi? Lakini Nabii Ibrahim alayhi salam akasema, atakayenisaidia mimi ni Mola wangu. Yeye ndo alioniweka katika hii hali na yeye ndo yajua jinsi ya kuniokoa. Mwenyezi Mungu maneno yale yalimpendeza sana, na akauambia ule moto kuwa ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na amani kwa Ibrahim.
Usiwe baridi baridi ile ya kugandisha na ya kuumiza, bali baridi ile ya wastani ambayo hautachoma ule moto. Kwa hivyo Nabii Ibrahimu akaingia ndani ya moto, lakini moto haukuweza kumchoma. Hasa kwa mfano Nabii Ibrahim labda angekata tamaa kusema sasa hapa nilipofika kuwa narushwa kwenye moto mimi kwisha. Lakini matumaini yake yote yakawa juu ya Mwenyezi Mungu, ya kuwa ikiwa Mwenyezi Mungu atasimama na mimi, basi hakuna chengine chochote ambacho chaweza kutokea dhidi yangu. Hakuna chochote ambacho chaweza kikafanyika dhidi yangu, maadamu Mwenyezi Mungu yuko na mimi, mimi niko sawa. Na hivyo ndo ambavyo sisi tunatakikana tuwe. Tusikate tamaa jambo dogo. Hatujafikia mitihani waliopitia mitume, lakini jambo dogo mtu ashakata tamaa. Mimi ninaomba, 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 waomba jambo moja mfano halijakuwa, wewe waona basi sasa nishafika mwisho. Ama kwa mfano katika ugumu wa maisha sasa hivi kila mtu yuausikia. Maisha yamefikia mahali pengine pagumu ambapo mtu akikosa imani ama imani yake ikiteteleka kidogo yuweza kukata tamaa. Wangapi ambao tutawasikia mtu ashajirusha bridge, ashajitia moto, ashaua familia, akajiua na yeye mwenyewe, kisa na maana hajui atawazumbulia wapi riski. Ile kukata tamaa ni ukosefu mkubwa wa imani. Mtu hana imani na Mwenyezi Mungu. Tuambiwa kama tuweza kulala kama vile ndege tukaamka asubuhi bila kujua riski yetu itatoka wapi, basi Mwenyezi Mungu atatushibisha kama anavyoshibisha ndege wanaporudi jioni katika viota vyao, wanarudi wakiwa washiba, na asubuhi ndege akitoka hajui mimi naenda kula wapi. Lao sisi ingekuwa imani yetu iko kamili kama vile wao juu ya Mwenyezi Mungu, basi ingekuwa hakuna mtu anayekata tamaa. Pia kisa chengine ni katika Qur'ani, ni kisa cha Nabii Zakaria alayhi salam. Nabii Zakaria alikuwa amefikisha miaka 99 na mke wake alikuwa na miaka 89, wakawa hawana mtoto. Lakini Nabii Zakaria alayhi salam hakukata tamaa ya kusema sasa hapa tulipofikia hakuna tena dalili ya mtoto, Mwenyezi Mungu hakunijalia. Lakini bado akaomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akamjalia, akamjibu kuwa atapata mtoto ambaye atakuwa yuaitwa Yahya alayhi salam. Kwa hivyo hii inaonesha ile ukubwa wa imani. Mtu anapokuwa na imani kubwa, basi hawezi kujaribu hata kufikiria kuwa napaswa nikate tamaa. Nabii Ayub alayhi salam, tuambiwa kama yeye Iblisi aliweza kumjaribu kwa njia tofauti tofauti. Kwanza Nabii Ayub alayhi salam alikuwa tajiri kweli kweli. Iblis akataka kumjaribu, akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nataka nimjaribu nimuondoe katika njia yako. Mwenyezi Mungu akampatia ruhusa. Kwa hivyo akamuulia, alikuwa na mifugo chungu nzima, mifugo wote wakafa. Nabii Ayub kila siku yashukuru Mwenyezi Mungu. Kisha alikuwa na watoto wengi, watoto wakaanza kuwa wagonjwa mmoja mmoja, akifa wakifa mpaka wakaisha. Nabii Ayub bado amesimama kwa Mwenyezi Mungu akimshukuru. Mwisho akamtia yeye maradhi, akawa mgonjwa miaka mgonjwa, lakini kila anapozidi kuumwa kila siku ndo huzidisha imani yake kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna siku alikata tamaa akasema sasa mimi haya maradhi nilipofika sina tena matumaini ya kupona ama sina tena matumaini ya nini. Na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akamponesha maradhi yake na akaweza kumregeshia utajiri wake, akapata tena watoto wengine na mifugo mingine. Sasa hapa tunapata funzo kubwa sana la kuwa ambaye ana Mwenyezi Mungu basi ana kila kitu. Lakini yule ambaye hana Mwenyezi Mungu katika moyo wake basi hana chochote. Hata awe na majumba, awe na magari, awe na chochote ambacho yeye yakiona ndio kitu katika huu ulimwengu, huyu anahesabika hana kitu kwa sababu hana Mwenyezi Mungu katika moyo wake. Pia ni vizuri kama tutakumbuka Mwenyezi Mungu anavyosema katika Qur'an, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kile kiwango ambacho yaweza kubeba ile nafsi. Mwenyezi Mungu haibebeshi nafsi isipokuwa kwa kiwango inachoweza kubeba. Kwa hivyo jambo lolote mwanadamu ambalo litakufika, kumbuka kama hili naliweza, ningekuwa siliwezi Mungu asingenipa. Kwa hivyo ni kuongeza matumaini na kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Kuna mambo ambayo tuweza kufanya ikiwa mtu yajiona yuko karibu na kukata tamaa, akaweza kufanya kama tiba ya kuondoa maradhi haya ya kukata tamaa. Na mojawapo, mtu anapopata shida akumbuke yule ambaye yuko chini yake. Kwa mfano, Mimi napata shida katika kuwasomesha watoto, lakini alhamdulillah chakula napata. Nikumbuke yule ambaye kuwatafutia watoto wake chakula ni mtihani mkubwa kwake. Nikumbuke mimi labda nina nyumba ya rumu moja, kuna wangapi ambao tuwaona wakilala mabarabarani, hawana majumba, hawana mahali pa kuishi. Kwa hivyo lazima umwangalie yule ambaye yuko chini yako, na hapo hapo utaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na itakuepusha kutokana na janga la kukata tamaa ama na maradhi ya kukata tamaa. Pia tukumbuke kama duniani ni mahali pa mitihani. Mwanadamu hakuumbwa ili aje astarehe mpaka umri wake uishe afe. Mwenyezi Mungu anasema ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Je, watu wanahesabu kuwa wataachwa wakisema tumeamini wala hawatafitiniwa ama hawatafanyiwa mitihani? Haiwezekani. Huwezi sema mimi nimeamini alafu uachwe. Kila imani inavyozidi kuwa juu na majaribu nayo yanazidi kuwa juu. Kila imani inavyopanda daraja na majaribu yanakuwa magumu zaidi. Ndio Mwenyezi Mungu wewe akuhakikishie wewe umeamini kweli ama ni kuamini kwa mdomo. Pia tunatakikana tukumbuke kama hakuna refu lisilo na ncha. Ikiwa jambo limenifika nikaliona ni gumu kiasi gani, basi nikumbuke kama usiku hata uwe mrefu vipi, utafika wakati kutakucha. Kwa hivyo lazima lile jambo litafika wakati litakuja liishe. Mtu hapaswi kukata tamaa tu kusema hili jambo, haya maradhi ninaumwa muda mrefu siponi, mimi hii dua ninaiomba kitambo, utajiri ninaomba kitambo, lakini sipa. Hakuna mtu, hakuna ruhusa wala nafasi ya mtu kuweza kukata tamaa. Pia tukumbuke kama Mwenyezi Mungu anasema baada ya uzito kuna wepesi. Maisha sio tambarare, hayaendi tu hivi barabara moja kwa moja. Maisha ni milima na mabonde, milima na mabonde, misitu na nyika, milima na mabonde, misitu na nyika, bara na bahari. Ndio maisha yalivyo. Leo waona dunia ya kuchekea, kesho waona dunia ikupa mgongo, jinsi maisha yanavyokwenda. Kwa hivyo ni lazima mtu anapopatwa na mitihani akumbuke hali kama hizi ya kuwa maisha ni kupishana na mitihani ni lazima kwa kila mwanadamu. Pia tukumbuke kama Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Mfano, mtu amefanya dhambi mpaka ampitisha kiasi, alafu kafika wakati ya mimi nilipofika sasa sisameheki tena ama dhambi niliyofanya. Hapaswi, kwa sababu Mwenyezi Mungu msamaha wake ni mkubwa kuliko dhambi yoyote. Msamaha Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Kwa hivyo inapofika pale mtu akumbuke kama Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na arudi kwake kwa unyenyekevu, na inshallah atakuwa ni mwenye kusamehewa. Kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, ad'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Kwa hivyo lolote lile ambalo tuweza kuona lintulemea, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumlekee yeye, na inshallah litakuwa ni lenye kutatuka. Na mwisho ningependa kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie subra wakati wa mitihani, atujalie roho za kutosheka. Maanake hii pia inafanya kufanya mtu akakata tamaa ya kuwa mimi natafuta na sipati kila siku. Ukitosheka na kidogo utakuwa huna haja na kile kikubwa. Atupe roho za kutosheka, atujalie subra katika mitihani, atujalie sisi tuweze kufahamu ama kuelewa, kujaribu kuelewa kuwa kila kinachofanyika ni moja katika hikma zake. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu na swala zetu inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.